Sayuni masikani ya Baba, nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami kaingia Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami kaingia Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba, nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami nikaingia Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami Sayuni. Nakusalimu katika jina la Yesu. Kama kuna mambo ambayo unahitaji duniani tukiwa hai, unahitaji uongozi utakaotuongoza kule ambako tunakwenda. Kama kuna mambo unahitaji, unahitaji uongozi ili tuweze kuyamudu maisha yetu na tufike kule tunakoenda. Tunahitaji viongozi bora kuanzia ngazi ya familia. Mimi nitazungumzia kibibilia. Kwenye ngazi ya familia, kiongozi ni baba. Hakuna usawa pale. Kiongozi ni baba. Haina maana baba kuwa kiongozi maana yake mama ni mnyonge. Haina maana. Maana uongozi unafananishwa na mwili. Mwili unategemeana. Mkono unategemea mguu, mguu unategemea mkono, macho yanategemea sikio, sikio yanategemea mdomo. Kwa hiyo kibibilia kuwa kiongozi sio ukubwa, sio utwana. Uongozi Biblia ina utafsiri kama kuwatumikia wengine. Yesu anasema sikuja kutumikiwa, nilikuja kuwatumikia wengine. Yohana na Yakobo wakamtaka Yesu awafanye kuwa viongozi juu ya wale wenzao senashara, wale mitume wengine 10. Yesu akasema anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mdogo kwenu. Akajifananisha na yeye mwenyewe kwamba duniani sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika, sio kutumikiwa. Kwa mfano kibibilia, hapa tumekaa hivi, nyinyi mnahesabika ndio viongozi. Yaani mimi nawatumikia nyinyi. Kuwepo hapa sio ukubwa, ni kuwatumikia nyinyi. Kwa hiyo Kusema baba ni kiongozi haina maana, kwa kuwa Biblia imempa majukumu mwanamke katika familia kwamba yeye atajenga nyumba. Selemani anasema mwanamke kazi yake ni kujenga nyumba. Sasa ujenzi wa nyumba tuna maana matofali haya, kujenga kila kitu, kujenga tabia ya watoto ya kadhalika na kadhalika. Ndio maana mtoto akiharibika, anasema mwana mpotevu ni mzigo kwa nani? Sio kwa babaye, kwa mamaye. Mama na mwanamke ndio amepewa jukumu la kujenga nyumba. Huyu jamaa ambaye ndiye kichwa anaongoza, lakini mama anajenga. Haleluya. Ndio maana mambo yanapokuwa vesa vesa, vice versa, basi mambo huharibika. Inapotokea mama akawa kiongozi au akataka awe kiongozi na baba akaacha kuwajibika kama kiongozi, hiyo nyumba haikagi kasimama. Ndio maana katika maisha ni lazima uchague aina ya maisha yako. Unataka maisha ya aina gani? Usiwe popo ambaye nusu nyama nusu ndege, usiwe vile. Ukifanya hivyo utapata shida sana. Ni muhimu ukaamua mimi ni Mkristo na ukaishi kama Mkristo. Na ndani ya Ukristo hakuna uzungu mle. Kuna Mungu tu. Japo wazungu walilazimisha ndani ya Ukristo kuwemo uzungu, lakini Ukristo unajitegemea. Kwa hiyo unasema mimi ni Mkristo. Ukristo haufungamani na tabia za magharibi hata kidogo. Na ukasema ukaamua, kwa ukitaka unipate wewe mume wangu au mke wangu, nitafute kwenye Ukristo utanikuta. Tabia yangu, mtazamo wangu, nao yapenda, nao yachukia, utanikuta ndani ya Ukristo. Kwa hivyo utapata rahisi kuishi na mimi. Ukinikosa kwenye Ukristo, nitafute kwenye kabila langu. Mimi ni Mua, au mimi ni Mgogo, au mimi ni Mnyaturu. Tafute kwenye Unyaturu mle au kwenye Upale, utanikuta. Ukinikosa pale, nitafute kwenye Utanzania, utanikuta. Kwa unapojadili mambo ya kujenga familia, usijiambie kwa mfano wenzetu wazungu, mimi si mzungu, mimi ni Mkristo, mimi ni Mpale, mimi ni Mgogo, mimi ni Mtanzania. Kama wale wenzetu walioendelea wameendelea kitu gani? Wameendelea kiuchumi sawa, na kiviwanda, lakini sisi kiutamaduni hamna lolote, wale ni washenzi fulani hivi. Sasa hayo maneno yanatokana na madhara ya kutawaliwa. Hakuna kitu kibaya kama kutawaliwa. Wanasemaga mradi kiutaalamu tunaita project. Yaani ukisema mradi kwa Kiswahili sio kitaalamu. Ukisema project ndio umeongea kitaalamu. Na mwingine mnasemaga, si mnasemaga? Si ndio mnasemaga hivi? Kwamba kwa Kiswahili hakuna lugha ya kitaalamu kwa Kiswahili. Kwa kitaalamu nasemaga hivi. Alafu Mchina naye anasemaga project kwa kitaalamu.
Jambo la kitaalamu analiongea kwa lugha yake ya Kichina. Kwamba kitaalamu nasema hoi hi hoi hi. Sasa yote hayo ni madhara ya kutawaliwa. Kuondoa makovu ya kutawaliwa kwenye fikra za hao waliotawaliwa. Na kama hawajatambua madhara yao, huwa inachukua miaka na miaka na miaka. Nataka tumweke mahali bibi harusi kabla ya send off, lelelele, tambe ataenda saluni, atapamba, atakuwa mweupe huyo kama mzungu. Atakuwa mzuri mweupe kama mzungu. Alafu kwani useme tu maana unaweza kuwa mweupe lakini ungai. Kwa utambea tangaa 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 tangaa, atakuwa mzuri huyo kama Mwafrika. Kwa hiyo sema mimi ni Mkristo, utanipata hapo. Nitakupenda sana mke wangu, nitakupenda sana kama vile vile ambavyo Kristo alilipenda kanisa. Lugha zile ambazo zinakugawa na mke wako unazifuta. Hii nyumba nimejenga, unaacha, sasa tumejenga. Hii gari nimenunua, unaacha, sasa tumenunua. Hata kama mkeo hajachangia senti 5, tumenunua. Kwa maana hata kama mkeo hana mchango wa moja kwa moja, lakini ulipokuwa unawaza sana njaa ilikuuma kweli kweli, anajua mume wangu anapenda chakula fulani, alipika. Wanawake kama wanawapenda sana, ambao wanajua mpaka chakula ambacho mume wake anapenda. Lakini siku hizi imekuwa shagara bagara. Mpaka upike, baba amempikia mama, kwani huko juzi kule Njombe wanaume wa Kibena waliandamana pale Njombe mjini. Nini nyinyi? Hawa wake zetu siku hizi hakuna lolote, wanashinda tu stendi, wanauza matunda, wanakuja usiku saa 3, hakuna lolote. Nyinyi kinawa vipi wanaojua kwenye TV? Sisi tumeambiwa wanawake na sisi tunajituma, tunazalisha mali, na sisi tunasaidia familia. Shagra bagra. Leo ni ngumu sana, sababu ni watoto wachache leo wanaelelewa na mama, kama si wote, wachache sana. Watoto wa leo wanafanywa ukatili mkubwa sana. Wanaanza shule hata kusema wajui. Mimi nimpeleka shuleni Abigaili, ajui hata kusema. Wanatoka kantenini sijui. Kuna vishule fulani vya watoto vile. Ukienda kule ile saa kuwachukua vimelala vyote hapa kawa wafungwa vyote, ukiwa kimelala huku na kule. Kanakuja nyumbani saa 11, nyinyi wenyewe mmetoka mlikotoka mmechoka. Hawajui. Wanaelewa na TV na kule shuleni. Tangu anakuwa haya, kanafika miaka sijui mingapi boarding. Kama Yesu hajarudi, mwendo ukiwa huu, watatokea watu wa ajabu sana. Nakwambia kweli kabisa, wa ajabu sana. Sasa pia kusema we mama usione kwenda kule stendi au usifanye biashara hapa hapa, ukikumbuka kitonga ni lazima unapata hata matatizo. Sasa kama endi sasa itakuwaje? Naye anasaidiaga ada za shule, anasaidiaga hata mimi nikiishiwa vocha ndio ananunuliaga. Sasa itakuwaje? Sasa unashindwa kwenda kwa njia panda. Ndio Na jamii haitakuelewa. Umwambie mke wako usione kwenda kufanya biashara, wewe unakaa hapa hapa, jamii haitakuelewa, utapigwa mawe wewe mpaka uta. Lakini mimi ningekuwa mimi ningesema tuchukue utamaduni, ndio turudi kwenye ndio. Ningekuwa na uwezo huo, ningesema kina baba wote ndio muwe mnalima. Mwanamke ameombewa kukaa ndani bwana. Umuone ngozi yake ilivyo. Hiyo ngozi ya kupigwa jua hiyo. Hiyo ngozi ya kukaa ndani tu. Ndani tu. Sio unamuona alivyo tu. Miili yao haitaki tabu, inaashiria miili haitaki tabu hii. Kaa ndani tu. Na sauti yao nzuri nyororo. Mwanangu Jennifer njoo, sauti nzuri, wako ndani na mtoto wake ndani kule. Akitoka nje ile kupunga upepo tu mara mbili mara tatu, lakini wako ndani muda wote ndani. Anakuwa sop sop. Mke wako sio kwenda kule, hata kwenda sokoni wakati mwingine unatafuta namna unaenda mwenyewe. Sio kwa anakwenda bishabishana na wale wa machinga, we mama nunua, mama ushike shike, anakuja amekwazika. Ndio. Lakini ngumu haya naongea, mimi naongea Ukristo. Siongea mambo ya Wachaga hapa au ya Wahaya, naongea Ukristo. Naongea Ukristo. Siongee mambo ya magharibi hapa. Naongea Ukristo. Kwa jasho utakula Adam, sio mama, Adam. Kwa jasho utakula. Anayetoka jasho ili familia ile ni mwanaume, Biblia. Mama aliumbiwa kuzaa tu, wewe utazaa basi. Lakini wewe utakula kwa jasho. Siongei mifumo sijui dume kike sijui, naongea Biblia. Hata mama ikifika jioni akiambia watoto wake baba anakuja, watoto wote wana mioyo kwakwa, wanajua pipi hizo zimefika, mikate ya siagi imefika, nyama kuku imefika. Hata ukikoa kule nje ndio. Najua ngumu sana, ngumu sana kwa kina mama wenyewe, lakini ngumu hata kwenu. Maana sisi wanaume sasa hivi tunafurahi sana vile. Uta nyama ziko tu mezani pale bwelele. Hii umenunua. Huyu kuku ni broiler, si broiler. Huko kwenye fridge. Wewe mtoto wako angalia kama kuna soda kwenye fridge. Huulizi soda imetoka wapi? Mama hujenga nyumba, baba huongoza nyumba. Mke wako unaambia mama, nitakupenda kwa moyo wangu wote kabisa. Utakuwa sehemu muhimu sana. Ukitoa Mungu wewe ni wa pili. Na nitajitoa maisha yangu yote kwa ajili yako. Tena unasema hayo kwa matendo. Alafu mwisho mama naye anasema na mimi nitakunyenyekea sana. Nitakutii sana kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na watu wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 60 60 82. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kwa uongozi unaanzia ngazi ya familia. Biblia inasema enyi wazazi, enyi watoto muwatii wazazi wenu. Lakini pale inasema na nyinyi wazazi, watoto msiwachokoze. Mwanzo wa familia yako kuparaganyika itaanzia pale ambapo ndoa yako inaparaganyika. Mparaganyiko wa ndoa Ndio mwanzo, ndio ufa wa familia hiyo kuanza kuparaganyika. Na mwisho tutabaki kumzingizia shetani kwamba ameingilia ndoa yangu. Lakini uliamua kuwa half caste, nusu mtu wa magharibi, nusu Mwafrika. Haujulikani wewe ni Mwafrika, wewe ni mtu wa magharibi, au wewe ni Mhaya, wewe ni Mbena, haujulikani. Na hata watu mabinti ambao mna mpango wa kuolewa, fahamu unaolewa na Mkuria. Naolewa na Mkuria. Ufahamu hivyo. Sasa ukiona zile harufu za Ukuria unaziona, usishtuke. Itakuwa huo mshtuko upate kabla hujaingia kwenye maisha ya familia. Huyu ni Mkuria, utegemea nini? Pia sio Mkuria ambaye amekulia mjini, ni Mkuria ametoka Tarime. Ukifika wilaya zote unaambiwa karibu, karibu, karibu Same, karibu Iringa, karibu Njombe, karibu Tabora, karibu Nzega, karibu si kule, lakini ukifika Tarime unaambiwa sasa uko Tarime. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Na wanasema unapoingia kwenye maisha ya familia lazima ujue, kama ni kijana unataka kuoa nyumba fulani, fahamu 70% za tabia mama mkwe wako anazo mke wako. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia mke wako, soma tabia za mama mkwe wako. Ndio maana kuoana sio leo mnaofu mnaoana kesho, ni jambo lazima ulipe muda. Tabia za mama yake mke wako ndio tabia za mtoto wake asilimia kubwa. Sasa bahati mbaya, kwa sababu watu wengi wanaingia katika maisha ya familia wakiwa bado vijana wadogo, akili bado hazijakomaa, kwa wanaingia tu, lakini wanakuwa ni watu wazima. Na ndio maana katika mambo ya kuoa lazima sikiza watu wazima wanasema nini, wale ambao wao unawaamini, akiwemo Supercharge, Transformer, mzee wa upako anasemaje? Kwa hiyo lazima ujue baba yake Daudi alizingatia hilo sana. Daudi Ibrahim akaambia msaidizi wake, mwanangu Isaac hakikisha anakwenda kuoa nchi fulani na ukoo fulani, nchi fulani na ukoo fulani. Kwa mimi naolewa na mwanaume Mkinga, naolewa na mwanaume Mchaga, na mwanamke Mchaga, Mchaga wa Machango. Unajua. Bwana asifiwe. Orevyo mko Mungu wa masemo, semo, masemo. Haleluya, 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 haleluya. Oh. Tembea unasema, ndio maana kwa kuwa, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa kuwa jinsi wewe ulivyo, jinsi wewe ulivyo, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo.
Usikose ibada kesho Jumapili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili na maombezi Tanzania ambaye amedumu zaidi ya miaka 37 katika huduma ya Injili, mwenye mafundisho na mahubiri yenye mashiko. Anajulikana kama Chuma cha Reli, Antony Lusekelo, Supercharge ama Transformer. Njoo uchukue baraka zako. Yeye atashughulika na mahitaji yako tu, hatachukua dini yako. Dini yako atakuachia. Yeye atakufundisha na mafundisho yake hayabagui dini.
Nchi takatifu, nchi takatifu.
Kwa unahitaji kuwa na viongozi, lakini kiongozi mzuri sana ni yule ambaye amewahi kuongozwa. Kwanza ana wito na huo uongozi, ana wito wa kuongoza, ana wito, ana upendo na watu. Kama kiongozi wa watu awe na upendo, Biblia inasema, na watu, anaguswa na watu, asiwe kimbelembele kujionyesha mimi ni nani. Ni mtu ambaye wakati mwingine hata uongozi anaukimbia. Wakati Moses Mungu anamuita kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, alisema mimi ni nani? Mimi ni nani? Na watu wakati mwingine alimwambia Mungu, mzigo ulionipa kuongoza watu wako ni mkubwa sana, siwezi. Fanya mpango nipate watu kunisaidia. Huyo ndio mtu anafaa kuwa kiongozi. Kiongozi lazima ni mtu mwenye maono, mwenye kuangalia kesho, kesho kutwa. Kiongozi yoyote yule, kwa ngazi ya familia, kwa kanisa, lazima awe anaangalia kesho, awe na huruma, awe na upendo. Bwana asifiwe. Kiongozi lazima awe na ufahamu katika hilo eneo, ana ufahamu katika hilo eneo, sio mchanga. Maandiko yanasema anayetamani kazi ya uaskofu, msimpe kazi ya uongozi mtu ambaye ni mchanga kwenye mambo ya Ukristo, asiwe ameng'oka hivi karibuni, sio mchanga, awe na uzoefu wa kutosha na ujuzi wa kutosha, maana anabeba dhamana ya maisha ya watu. Na ni lazima, Biblia inasema, afahamu mazingira. Timotheo wa pili mlango wa kwanza, anafahamu mazingira ya hicho ambacho anataka kwacho awe kiongozi, mazingira hayo anayafahamu. Asiwe ameng'oka hivi karibuni, asiwe mchanga, awe na ufahamu wa kutosha. Maana ubaba sio cheo, ubaba ni wajibu. Naposema mtu ni baba, sio cheo, ni wajibu, ni kuwajibika juu ya maisha ya watu. Maana ana uwezo wa kulea watu wakafikia cheo kuwa kama Kristo. Na hakuna jambo gumu kama kulea watu katika ngazi ya uchanga, mtu mchanga katika eneo hilo. Mkristo mchanga ni mchanga katika mambo ya imani, kumlea mpaka akue hawezi kujitegemea. Kunahitaji ufahamu mkubwa, kunahitaji moyo mkuu wa ushujaa, kunahitaji ubaba. Ndio maana ubaba, uchungaji, baba askofu, si baba nani, nilikuja kwa baba, asiwe mchanga, lakini mwenye ushuhuda ya kwamba ameweza kusimamia vizuri nyumba yake. Ana ushuhuda kwamba ana familia strong, ndio ana familia imara. Maandiko yanasema mtu ambaye ameshindwa familia yake kuisimamia, atawezaje kusimamia wengine? Huwezi kuongoza wengine kama mwenyewe umeshindwa kujiongoza katika eneo hilo, huwezi. Na ndio maana maandiko yanasema lazima kwanza uwe umewahi kuongozwa kwa kiwango cha Daudi mwana wa Yese. Alikuwa chini ya uongozi wa Sauli kwa miaka kadha wa kadha, Na sio kiongozi wake alikuwa sio anampenda, anamuhofia kwamba huyu baadaye anaweza kuchukua nafasi ya ufalme wangu, na ikampokonyoka, akampoka nafasi yangu Jonathan, akawa yeye. Kwa aliishi katika hali ya manyanyaso na kutokuaminiwa kwa kiwango kikubwa, japo alitimiza wajibu wake kwa 100%, lakini bado alikuwa anapewa mitihani kila siku na kiongozi wake. Kwa maana sifa ya kiongozi ni pamoja na uvumilivu. Mtu ambaye unamchagua kuwa baba yako wa kiroho, kiongozi wako wa kiroho, lazima awe na ushuhuda kwamba ni mtu mvumilivu. Akibanwa na mlango hivi, hasemi mama yangu we, nisaidieni. Mvumilivu, anayeweza kutunza siri za watu. Hata mwambie nimewahi kuua siku, maana utamjua mtu siri zangu anazitunza na atatunza hata siku umemkosea. Aseme ha, wewe kumbuka kuku. Kumpa siri zako inakusababishia kuwa mtumwa kwake. Kwamba anajua siri zangu nyingi, sasa atatoa zile siri. Utamjua mtu huyu ana moyo mkuu, ana moyo wa uongozi. Pale mmekosana, umemkosea, lakini siri zako hautasikia nyumba ya tatu, wala kutishii. Nitasema ile maneno yale. Ni msiri, ni mla kiapo cha laana, anasema Nehemia. Mmekula kiapo cha laana, ukikiuka unalaaniwa. Mmekula kiapo kitakachogharimu maisha yenu, uhai wenu. Ukikiuka unahujumu maisha yako mwenyewe. Kiongozi, kiongozi, kiongozi anayependa sana watu wake, muda mwingi anautumia kuwaza mambo ya watu wake. Kiongozi. Biblia inasema hatumii nafasi ya uongozi kujinufaisha mwenyewe. Uwepo wake unakuwa baraka ya watu wengine, na wakati wote kwake watu wanasikia utu wao umethaminiwa, yeye akiwepo wanaona utu wao umethaminiwa au unaongezewa thamani utu wake, utu wao. Mtu ambaye hatuwezi utu wa watu, azihaki utu wa watu, ndio huyo ndio baba mchungaji au baba askofu. Azihaki utu wa watu, wala hatuwezi utu wa watu. Katika haya wanaoyasema au wanaoyaamini, ye mwenyewe ndio mfuasi wa hicho anachokisema. Mfuasi wa kwanza wa hicho anachokisema au yale mliokubaliana, yeye ndio mfuasi wa kwanza wa hicho ambacho mmekubaliana. Ndio muumini wa kwanza wa hicho mmekubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama alipata nafasi ya kuwa chini ya uongozi wa watu wengine, mtu yote ambaye alipata nafasi amekuwa mfuasi mzuri, kadhalika atakuwa kiongozi mzuri sana. Kiongozi lazima awe ni mtu mwenye kujifunza. Mwenye kujifunza. Asifike mahala akasema basi nimejifunza inatosha. Na kujifunza sio tu kuwa kiongozi, mtu yoyote lazima uwe mtu wa kujifunza. Usishibe ufahamu. Kila wakati jiongezee ufahamu, mtu wa kujifunza. Kumbuka uendako utakuwa mtu wa kutegemewa. Kwa lazima moyo wako ujaze maarifa mengi, utayapata kwenye kujifunza. Kujifunza sio muujiza. Hakutakuja kama mana jangwani. Wewe ni msoma vitabu.
Na hasa kujifunza katika hicho ambacho umeamua kukiishi kuwa utaratibu wako wa maisha milele na milele. Jifunze. Jifunze. Endelea kuongeza maarifa. Endelea kuongeza maarifa. Ile miaka mimi nimeanza kuwa Mkristo, naanza utumishi huu miaka 82, 85, 84 nilitumia kujifunza sana. Mpaka leo mimi na vitabu ambavyo nilinunua mwaka 80 ninavyo mpaka leo. Naijua historia ya Ukristo. Kujifunza. Ukiamini jambo hivi ukalikubali, lioanishe. Nasema nimeamini kuhusu karama ya uponyaji. Mawazo yangu haya kama ni Mungu naoanisha. Je, Branham anasema nini kuhusu uponyaji? Brigham anasema nini? Mama G. White anasema nini? Wale tuombe tuko njia moja. Na wahubiri wenzangu wa Tanzania wanasema nini kuhusu eneo hili? Kuhusu uwezo na nguvu. Je, Charles Finney anasema nini? Wakatoliki wanasema nini kuhusu hili? Unajifunza hata kwa mwezi mara moja tu. Unajifunza nini maana ya maombezi hata kwa mwezi mara moja tu, hata kwa mwaka mara moja tu. Kwa mwezi wa 12 wiki ya kwanza nitajifunza mambo ya Biblia tu. Ni mtu unaongeza maarifa. Ukiwa ni mchumi, jifunze mambo ya uchumi. Mimi nimetangaza hapa corona bye bye, tumetangaza Tanzania sio peke yangu. Hataki corona. Tukaomba, tukasali, sio peke yangu, wote, ukiwemo na wewe. Mungu ametusaidia. Watu wengine hawaamini Tanzania hakuna corona. Hawaamini kabisa. Mataifa mengine. Wansawa ni waongo hao. Huyu binti yangu hapa ni Mkenya. Mkenya tena Mkikuyu. Kabila kubwa kule kwao Kenya. Unatoka mji gani? Njoo. Unatoka mji gani? Ah, mji wako njoo huko. Unatoka mji gani? Sema wewe mwenyewe, wewe sema siku kuna corona Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkenya, natoka Nairobi, mji wangu natoka Nakuru, Rift Valley kule.
Umekaa muda gani hapo Tanzania?
Tanzania nimekaa kwa miaka 10 sasa.
Na wakati corona imeanza kwa hapa.
Ndio nilikuwa hapa, nilikuwa Arusha. Kwa kweli Tanzania hamna corona, tumshukuru Mungu. Lakini ukipita pale boda ya Namanga upande ule mwingine, corona imewavamia kweli.
Naona sasa tu hapa bila nini ile.
Bila barakoa.
Na uogopi?
Hapana, siogopi.
Sababu uko wapi?
Nipo Tanzania.
Wacha bana. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Wakatae wakubali shauri yao. Wakatae wakubali shauri yao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao. Hata kama wakipinga shauri yao. Ametutengeneza Yesu. Ametubadilisha Yesu. Ametubadilisha Yesu. Ametubadilisha Yesu. Kaingia galama, galama. Galama, galama, galama. Galama, galama, galama. Ametuponya Yesu na corona. Ametuponya Yesu na corona. Wewe ni nani hata wapinge hayo? Wewe ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga shauri yao.
Shinda. Watashindana lakini hawatashinda. Watashinda lakini hawatashinda. Haleluya. Woo! Sawa sawa. Biblia inasema kiongozi ni yule mtu ambaye yuko tayari kutoa uhai wake ili kutimiza wajibu wake. Ni mwaminifu hata kufa katika kutimiza wajibu wake. Ni yule ambaye hapendi kuona watu wanaonewa au mtu anaonewa. Ndio maana Moses alikwenda kuamua kati moja anamuonea mwingine, akasema si vema. Huyu ndio kiongozi anayefaa kuitwa baba, anayesimama kwenye zamu yake kile utwapo leo kuhakikisha Samaria, Yerusalemu iko salama. Anasimama katika mnara wa Yerusalemu. Ni mtu ambaye haachi kumkumbusha Mungu, kumwomba Mungu atimize kile ambacho amekusudia. Lakini Paulo anaambia Timotheo, katika nyumba moja kuna vyombo vingi, vingine vina thamani, vingine havina thamani. Anajua watu wana hulka tofauti. Huyu ana hulka huyu hii, huyu ana hulka ile, huyu ana hulka hii. Na wote kwa upole kiongozi anaweza kuchukuliana na watu wote. Paulo anamwambia Timotheo anaweza kuchukuliana na watu wote. Na hapo ndipo nauona moyo mkubwa ambao inapaswa kiongozi awe nao. Bwana asifiwe. Lakini lazima kiongozi awe ni mtu ambaye, anasema Paulo, anayejua kufundisha, ajuaye kufundisha, anayewaambia watu wazee usiwakemee. Na uzee tafsiri zake kama kawaida ziko mbili. Uzee maana yake ni umri, lakini uzee ni mtu ambaye ametimiza wajibu wake kinagaubaga katika eneo hilo. Huyu ni mzee. Kiongozi ni yule ambaye anasema Samueli anaweza kuambia watu, nimekaa kwenu miaka yote hii nikimtumikia Mungu, kama kuna jambo nimetenda, sasa nang'atuka, narudi Rama, na kwenda mji wa kwetu Rama. Kama kuna jambo nimekosa, mseme kabla sijaacha kuwaongoza kama mwamuzi wa Israeli ndani ya miaka 40. Ana ujasiri huo kuambia watu, semeni kama kuna jambo nimekukosea. Biblia inasema watu wote wakasema, Samueli, unakwenda Rama baada ya kustaafu kazi ya uamuzi, nenda kwa amani na Mungu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anaweza kuwa na ujasiri huo, kiongozi. Biblia inasema anayefahamu kwamba kwa Mungu hakuna Myunani wala Myahudi, Hana, si mbaguzi. Kiongozi anajua hakuna Myunani wala hakuna Myahudi. Kwake hakuna Myahudi wala Myunani, si mbaguzi. Hana kitu kinachosema huyu ni wa kabila letu, huyu tulisoma naye, kwa hiyo kwa sababu tulisoma naye huyu ndambagua. Hana hicho. Anajua umuhimu wa mtu mwenye fedha, lakini hataki yule ambaye hana fedha azalilike hata kidogo. Anajua thamani ya mtu si fedha, thamani ya mtu ni utu wake, kwamba aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Binadamu wote tuko sawa, japokuwa watu hatuko sawa, lakini kama binadamu wote tuko sawa, nahitaji kutendewa haki. Maandiko yanasema kiongozi ni mtu anayejua mwenye uwezo wa kusikiliza. Ni mgumu sana kumkemea mtu kama hajamfundisha kwanza. Ufundishaga sana, na ndipo anaambiwa awe ndio aweze kumkemea mtu. Lakini asiwe na maneno mengi, asiwe mtu mwenye kuingia kwenye marumbano ya maneno yasiyo na faida. Maana yake asiwe mtu wa mizaa mizaa. Kiongozi lazima uwe mtu makini, unayesema una ujasiri wa kusema hapana, sivyo, haiko hivyo, hapana, haiko hivyo. Ambaye ana busara hiyo kwamba kama mtu nitashindwa kumwambia ukweli basi nitamuombea, lakini si nitamsema upande wa pili. Sina uwezo wa kumwambia mtu ukweli basi nitamuombea, lakini siwezi nikamsengenya, siwezi, nitamuombea. Ndio huyu ndio kiongozi anayefaa wewe mwite baba. Kama mnafungua kanisa Ilamba, Tabora, si Singida, mumpeleke mtu kama huyo aende huko akafanya kazi ya Mungu na kadhalika na kadhalika. Na sio tu kwenye kanisa, hata kwenye uongozi wako wa kawaida. Biblia inasema kiongozi akiwa anasikiliza majungu, basi watu wote anaowaongoza watakuwa ni waovu. Anasema Selemani, kiongozi akisikiliza majungu, Biblia inasema basi watu wote anaowaongoza watakuwa ni waovu. Maandiko yanasema sifa kiongozi ni kuficha mambo, na kabla hajasema kwanza anafanya uchunguzi. Ndivyo anasema uchunguzi, anahukumu hukumu ya haki, sio kama unavyo au asikavyo, anahukumu hukumu ya haki. Huyu ndio mpeleke Isimani kule kwa Wahehe akasomea kampuni ya sijui ya kilimo, mtu kama huyu. Na unapochagua kiongozi, awe ni kiongozi ambaye anaweza kuyasimamia mliokubaliana naye na ana upendo wa moyoni juu ya maisha yako, na Mungu atakusaidia sana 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 tu. Kwa kusema haya, na maana kwamba utakapokufa duniani, ukiondoka hivi, utaacha alama kwa jamii yako. Tena wakati mwingine jiulize mara mbili, sio tu alama ukifa unahama unahamia Mwanza, hapo unapokaa Tabata au Segerea utaacha alama gani? Nasema hivi, ukiwa haupo nyumbani kwako, familia ikumisi, ione kuna mtu hayupo, kuna mtu wasikie kupungukiwa. Sio nyumbani tu, kila mahala watu wasikie kupungukiwa, waone kuna mtu ameondoka, kuna mtu hayupo.
Wakumbuke maneno yako, tabia zako, kwamba wewe uliwafanya watu wajihisi ni binadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu akusaidie sana.
Usikose ibada kesho Jumapili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili na maombezi Tanzania ambaye amedumu zaidi ya miaka 37 katika huduma ya Injili, mwenye mafundisho na mahubiri yenye mashiko. Anajulikana kama Chuma cha Reli, Antony Lusekelo, Supercharge ama Transformer. Njoo uchukue baraka zako. Yeye atashughulika na mahitaji yako tu, hatachukua dini yako. Dini yako atakuachia. Yeye atakufundisha na mafundisho yake hayabagui dini.
Nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Teopista Frederick. Kabla ya yoyote sijaongea cha kuweka kushirikisha na wewe, naomba nitoe ushuhuda wangu kwa kwamba nilikuwa nimekuja hapa choka mbaya. Nilikuwa naumwa, yani magonjwa yote yale makubwa makubwa mimi ndio nilikuwa natamkiwa. Kwa hiyo nilikuwa familia nayo walikuwa bado ya kunisaidia, wakawa wanaendelea kuniingiza matamshi ambayo sio rafiki na mimi. Kwa hiyo nilikuja hapa niko hoi. Kwa hiyo kwa sababu hii leo si jambo kabisa. Mimi mzima kabisa. Nilikuja hapa siwezi kuvaa hata sketi.
Kwa nini?
Tumbo langu nikivaa sketi siwezi kukaa vizuri. Najisikia maumivu mwili mzima.
Ulikuwa unafanya nini?
Navaa tu nguo ambayo haitoweza kunibana. Kwa hiyo nasema tu nimshukuru yule dokta ambaye nilimkuta pale Tumaini, akanambia uponyaji wako huko kanisani tu, lakini huku wote ukienda ukifanya operation watakuchana chana lakini hautopona. Kwa hiyo nikachukua yale maneno na mimi nikayafanyia kazi.
Daktari wa wapi?
Wa Tumaini anaitwa Dr. Kapona.
Kwa Tumaini pale Upanga. Ukaja kanisani.
Ndio nikaja kanisani.
Ukapona.
Yaani sasa hivi sijambo kabisa, ninavaa viatu virefu sasa hivi. Mwanzo nilikuwa sivai viatu virefu, ni flat tu.
Jina lako na?
Teopista Frederick. Cha pili naomba nikushirikishe, na baada ya kuwa na mizunguko yangu yote sasa hizi na idea ya kuwa na kiwanda.
Kiwanda. Vipi unataka nini?
Mimi sio mfanyakazi, mimi ni mkufunzi tu, naelimisha kina mama na kuhamasisha wa ujasiriamali.
Mfunzi wa nini? Unataka na kiwanda.
Nataka kuwa na kiwanda cha batiki. Sijapata hela ya kutosha. Sina hela ya kujenga hicho kiwanda sasa hivi.
Utapata kuanzia leo.
Asante.
Mchakato wa kupata hela unaanza leo. Ndio kwa sababu utabarikiwa. Lakini nafahamu siku nyingi huko hapa.
Ni kweli kabisa na miaka kama
9. Leo ndio mara ya kwanza.
yani naomba kuna mwingine anaweza akawa kutana na ndugu yake ambaye hapa kuna dawa ya saikolojia. Wale ambao nikisema saikolojia, wale ambao madaktari wa saikolojia wanafahamu hicho kitu. Tiba iko hapa. Maana mimi niliathirika zaidi kisaikolojia. Yes. Tiba ni kukaa kusikiliza kinachoongelewa hapa. Nini anachoongea na nini ambayo unatakiwa ukifanye. Usisikilize mtu wa pembeni. Hapa kwenye madhabahu ndio kila kitu.
Kwa hiyo mimi ni mwanasaikolojia.
Hapa kuna elimu za kutosha. Mimi si mkufunzi, nafahamu kitu gani kinaongelewa labda. Maana ukiwa mwalimu au mkufunzi, hapa kuna elimu zaidi ya Biblia. Maana mimi nachukuaga vitu vingi tu. Nadhani saa nyingine ndio mimi bila nikitoka hapa mimi nimeshiba. Nachukua upako wa kutosha tu. Maana hata nikisimama kufundisha niko comfortable, Mkufunzi ni kama mwalimu ambaye anasimama kwenye ujasiriamali.
Umesomea wapi?
Sido.
Kwa hiyo kutoka hapo
Nafundisha bila, yani sikuogopi hata kama ukiwa mtu mzima. Wote ukiniangalia kwa macho yoyote yale, nitadili na wewe tu. Kwa hiyo hapa kuna elimu ya aina, yani elimu za kutosha. Unafundisha vitu vingi. Yaani niwaambie tu, anafundisha zaidi ya dini. Kwa yule ambaye anasema kwamba mimi nasimama nafundisha, hapa kuna elimu ya kutosha. Kama leo uongozi, yani kama vile ninaambia ningekuwa mimi niko peke yangu namwambia angezidi kuendelea tu kwa sababu nilikuwa na shida.
Haya bwana, barikiwe sana. Tanzania viwanda inawezekana hata kwako. Haya, simama hapa. Fanya haraka kidogo. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Vicky Kiwale. Namshukuru Mungu kwanza nilifika hapa ninasumbuliwa na kifua sana. Kwa sasa hivi nashukuru mchungaji nimepona. Alafu pia ninashukuru kwa sababu nimefanya biashara nyingi, zikawa nyingi sana napata hasara. Tangia imeanza wiki ya viwango hii ya wiki kwa ajili ya maombi haya ya wiki wiki, ninamshukuru Mungu maana nimemwona Mungu amenisaidia kwenye biashara hizi ambazo ninafanya. Nyingi nimeacha na nyingi nimefanya nikawa napata hasara, asilimia kubwa ninamshukuru Mungu kwa sasa. Ndio. Vicky Kiwale. Nafanya biashara maeneo la Tabata. Ndio. Amen.
Na wiki hii iwe ya viwango vingine. Leo tarehe 9. Haya. Jumapili ijayo niletee ushuhuda mwingine. Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, yako sawa.
Kwa majina naitwa Selina Gerard. Nilifika hapa mwaka 2010. Kilichonileta hapa nilikuwa sina mtoto, nikizaa watoto wanafariki. Lakini baba alivyoniombea nilipata mtoto ambaye anaitwa Elia, sasa hivi ana miaka 7. Kwa sasa nataka kushukuru kwa sababu ameniponyeshea baba yangu, alikuwa kijijini Sumpanda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tu wa ndani. Anaumwa, hakuna msaada wowote. Mimi nikajipiga piga, nikapata hela, nikamtumia, nikaja nikamchukua mimi nikakaa naye. Nikaanza kumpeleka hospitali, lakini nikamwambia baba, naomba twende huku nilikoponea mimi. Akawa na sita sita kuja, lakini nikasema nitakubeba kwenye pikipiki, nitakuwa nakuleta.
Picha hivi, picha hivi.
Nikawa nambeba kwenye pikipiki namleta. Yani jicho hili lilikuwa limetoka kabisa. Yani hawezi kutembea bila kitambaa. Mpaka aweke hivi kitambaa ndo anatembea. Lakini nilivyomleta hapa, jicho hili lilikuwa limetoka. Nilivyomleta hapa, alikaa pale. Alikaa pale. Basi nikamwambia baba, nikawa namwekea sadaka, naambia baba, ukiona muda wa sadaka umefika, unapita, unaenda anakuombea. Alafu tutakuwa tunaenda na wapi hospitali. Nikawa nafanya hivyo. Babangu baada ya wiki tu lile jicho likawa limenywea. Lilivyonywea tukarudi hospitali kule, maana kule alituambia kwamba ile jicho haliwezekani, inabidi lingoke. Umeona? Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tulitoe. Yule dokta akaniita,
Sema
Dokta nani Aibwenge wa nani CCBRT.
naitwa?
Aibwenge ni Mchaga.
Ah.
Kwa hiyo akaniambia haitowezekana, lakini nitakusaidia dawa labda kama yani hili inaweza kupasuka muda wowote ule. Inaweza likapasuka. Lakini mimi nikasema Mungu naomba unisaidie, kwa kuwa wewe ndio ulimuumba baba yangu na una spare nyingine utampa tu, naomba unisaidie. Nikamchukua baba yangu nikarudi naye, nikaendelea kumleta tu hapa na mpaka mafuta mengine na nachemsha kwenye maji ya vuguvugu, namwambia baba kunywa, maana alikuwa ameanza kuvimba mwili mpaka miguu ilikuwa imevimba. Sasa hivi ajambo na amerudi nyumbani ni mzima, ni mzima kabisa. Lakini sasa hivi juzi tena nimeletewa mgonjwa mwingine ambaye ni shemeji yangu. Yaani baba ninavyokuambia hivi hatulali usiku.
Wanajua ndio majibu sasa.
Yaani anasumbuka, yani silali usiku.
Wamejua wewe ndio nani, ndio majibu wanakuletea wengine. Unajua huyu ana siri huyu. Utalala tu atapona.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Husna Yusufu. Wiki iliyopita kwamba nafanya biashara ya chakula. Kwa kweli wateja walijaa huku na napata oda mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Naitwa kwenye jana juzi nimeitwa kwenye ofisi ya mawakili, wakaniambia sasa tengeneza invoice, tunataka tu tunakulipa kila baada ya siku 15 na mwisho wa mwezi.
Nimekaa kidogo, ikaja nani kikundi cha Wakatoliki hawa. Wakaniita wakasema, na sisi tunataka utuletee huduma yako ni nzuri, tunaipenda, tunahitaji wiki ya viwango.
Inaitwa wiki ya viwango.
Kwa hiyo kwa kweli ni mchungaji ni wengi sana.
Wewe unakwenda kule mpaka unachanganyikiwa wateja.
Yaani ni wengi mpaka kila mtu anasimama anashangaa ni kitu gani kinachotokea. Na nilikuja hapa nikiwa na 1500 tu mkononi. Nilikuwa sina kitu kabisa. Yaani nilikuwa kodi ya nyumba bado mwezi mmoja nilipe na bado kodi ya kulipia umeme. Lakini nilipofika hapa siku ya kwanza alinipokea Jessica. Jessica aliponipokea nikamuelezea huku nalia, namwambia narudi nyumbani, akaniambia usirudi nyumbani.
Kwani wapi?
Moshi.
Oh, sasa hivi mambo yako bamba.
Yaani mchungaji, mimi sio mtu wa milioni 1 wala milioni 2.
Wacha.
Kweli kabisa mchungaji.
Husna, mambo bam bam. Mambo intact. Kwa hiyo unafanya biashara gani? Ya chakula. Wapi huko? Namanga. Ah, Mungu akulinde. Utabaki kuwa juu siku zote. Hakuna kutungua. Hata kutungua utunguliki. Maana Waswahili ni ukiwa juu hapa kila mtu kutungua tu. Wataongea na sehemu ya kazi na halmashauri, bwana afya, hakuna kutungua. Utabaki kuwa juu siku zote katika jina la Yesu.
Mzee wa upako Katapila ama Transformer
Kila mwenye nia njema kunitafuta mimi, sintamwacha yatima. Nitaamuru baraka zimwandame hata ukamilifu wa dahari.
ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni Interchange. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.